Joa huyo amekulisha limbwata changu doa yule. Nimekuvumilia sana mwanaume wewe usiyekuwa na haya katika nyumba yako. Hapa kipikiki, hapa liki. Na wewe leo nakusaka mpaka nikupate, nitakumaliza.
Ah. Basi njooni nyote kesho.
Sawa, lakini nikipata muda au nitakuja siku nyingine kwa muda wangu.
Hakuna shida, uwe na amani.
Sawa baba, ila natamani hata angeanza kazi kesho kwa sababu amehangaika sana.
Nitafanya haraka Alice, usihofu, uwe ni kama mwanangu.
Baba, una mtoto ambaye amefanana na mimi eh?
Sina,
Wako wapi?
sijajaliwa,
Una mke?
sina. Alice, hebu tuyaache hayo kwanza.
Basi baba, nashukuru, mi nataka kuondoka.
Nenda, tutawasiliana.
Baba, samahani kwa kukupotezea furaha, lakini naomba niwe faraja yako, niwe binti yako wa kipekee.
Ah, acha mbwembwe Katumbotele.
Nilijua Lumambo na Lugendo wamekuja kuwachukua watuhumiwa.
Huna lolote, wivu tu. Unajipatia joto la bure, umeanza na kunenepa.
Alafu Mama Minza una akili wewe. Ndio maana umemhamishia binti yako na kukujua kwa kukwepa nisiwe mkweo.
Katumbotele sasa hiyo tamaa. Tunda sasa unaye, bado unamuulizia Minza wa nini?
Labda mila zao zinaruhusu.
Wanasayansi wametangaza kwamba Tanzania wanawake wamezidi. Hivyo tumeshauriwa tuoe mpaka watatu watatu.
Maisha yako mwenyewe anakushinda. Au wanawake watatu utawalisha nini?
Mungu wakati anatukabidhi ya kusema tuwalishe, alisema wasaidizi wetu, yani tukichoka wanatusaidia. Na hii imeandikwa mpaka kwenye vitabu.
Katumbotele, inawezekana hivyo vitabu umevisoma, lakini hukupata mtu wa kukuelewesha nini maana.
Niletee kiti.
Umezoea kukalia lungu lako, kalia sasa.
Silaha haifichwi. Wakati wote adui anaweza kutokea kwa kushtukiza. Dau la 100,000 ishatangazwa hivyo.
100,000 hiyo inakuja. Katumwa yule.
Acheni niongee naye.
Mwenye nyumba ndio aongee naye.
Unataka nini?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mwalimu Raifa yuko?
Yupo darasani anafundisha.
Unaweza ukaenda ukaniitie?
Tajaribu. Ingia ndani umsubiri.
Asante.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba Saidi, hujambo?
Sijambo. Mwalimu, Mama Jose anakuulizia.
Kwanza habari za asubuhi.
Mbaya.
Mtanichukia, lakini mimi sina ubaya na nyie, wala sihusiki na mauaji ya Gumbo.
Shetani, ibilisi, mnafiki mkubwa. Wewe si ndio ulikuwa ukimuita mwanangu mdudu wa sikio?
Sawa, mimi nilikuwa natumwa tu.
Macho yako yanaonyesha cheche za mauaji. Wenzako wamekufanya msukule unaojisifia kwa kulewa mchana kweupe.
Sanjo, nitaendelea kuishi kulia na wewe mpaka nitakapojua ukweli.
Ndio, nimekuja kukwambia ukweli.
Ukweli gani huu ambao unaanza kujivua magamba?
Pesa zimemuua Gumbo. Lugendo na Lumambo walikuwa wanamchukia sana Gumbo. Basi Mnyepe na Janja wakaua.
Kwa nini umekuja kuyasema haya leo ikiwa ulikuwa unahusika na mipango mizima ya mauaji?
Mimi sihusiki kabisa, usinifikirie vibaya.
Hebu toka. Unajikosha kwa maji yaliyosha maiti. Acha.
Karibu Mama Jose.
Asante.
Mbona hujaja na Jose?
Kwa sababu sijaja naye.
Ndo nataka kuzisikia hizo sababu.
Nimemhamishia akasome mjini kwa mama yake mkubwa.
Mjini wapi? Dar es Salaam?
Ndio.
Mbona hujaja kufuata taratibu za uhamisho? Na hasa ukizingatia ni mkoa tofauti.
Ndo nimekuja leo.
Unataka nini?
Mwalimu, kuwa na adabu. Usiniletee za kuleta, nitakuvuruga sasa hivi. Unataka kunipa huo uhamisho, nipe, utakaa nao.
Unataka uhamisho eh? Jose anaenda kusoma shule ipi?
Unaniuliza swali unataka kujua shule anayokwenda kusoma Jose inakuhusu nini wewe kama soma jungu?
Mama Jose, we ni mama na umekosea katika malezi ya Jose. Ukweli ndio unaokumbua sasa. Jose amekushinda kumlea. Amelelewa na vijipesa ulivyokuwa unahangaika kuvitafuta na kumpatia kila siku. Sasa Jose limekuwa toto na sio mwana. Jose hawezi kusoma tena, kwani hata walimu wake anatutaka kimapenzi. Wazazi wa leo wengi wenu mnashindwa kuwalea watoto ipasavyo kwa visingizio kuwa mko bize kutafuta pesa. Sasa angalia kama pesa ulizokuwa unatafuta zinaweza kumuokoa Jose.
Shikamoo.
Salama, karibu sana. Kusaidia shida gani?
Shida yangu ni kupata ajira.
Una utaalamu gani kwenye maeneo ya ujenzi?
Mimi sipo huko, ila nimesomea uendeshaji wa biashara na utawala.
Kwa sasa tutakuwa hatuna nafasi kwenye eneo lako, isipokuwa tuna kampuni yetu nyingine inaitwa Alken Limited. Nitakuangalizia nafasi humo, sawa?
Nitashukuru sana, ila naomba uniweke kwenye nafasi yoyote ile wakati nikisubiri nafasi hiyo. Nitajitolea kwa muda huo.
Usijali, wacha hivi vyeti vyako hapo kwa sekretari, nitaongea na wahusika, sawa?
Asante sana bosi, natanguliza shukrani zangu za dhati kwako.
Sawa.
Mpenzi wangu.
Unasemaje?
Hasira nyingi za nini? Dashina nataka kuongea na wewe.
Mwambie siku nyingine.
Sio yeye tu, mimi pia nahitaji kuzungumza na wewe. Sababu sijapenda vile ulivyoniacha usiku ule.
Huo ni ulaghai tu umekujaa. Kwa sasa nafuatilia pesa zangu. Sihitaji mapenzi yako ya ulaghai.
Halo Shem. Acha hasira, msamee mkae miongee yaishe.
Na kuheshimu Shem, sija kuzoea sana, ila huyo rafiki yako sio rafiki, ni mnafiki tu huyo.
Inaonyesha umemfanyia jambo baya kuliko ulivyonieleza. Maringo mwenzake jeuri.
Napenda, lakini siwezi. Mwili umesahau maumivu, moyo una uchungu.
Huwezi ukaacha kuzaa kwa uchungu wa mtoto wa kwanza, Joycelyn. Najua sisi wanawake tunaumizwa sana na hisia, lakini inakubidi usamehe ili uweze kuishi na binadamu.
Nashindwa kuvumilia. Kumbukumbu inajirudia rudia kila ninapokuwa na mwanaume ambaye nahisi nampenda. Nahisi nahitaji nguvu ya ziada kutoka nje. Mimi peke yangu siwezi. Mungu nisaidie.
Joycelyn, hapo ndipo penye matumaini. Usikubali kumpoteza Chambuli kwa udhaifu wako wa kibinadamu. Mama.
Sawa.
Ganzi, tupe mawazo mapya. Uwezo wetu wa kufikiria jinsi ya kuishi hapa umefikia kikomo. Tupe mawazo.
Ushauri wangu na maamuzi mliochukua ya kurudi tena shamba ni mazuri sana. Mkalime. Vipi, unataka tena urembo eh? Subiri tena kutekenywa mbavu.
Usinikumbushe kile kipigo cha mwanaume wa shoka.
Kama hamtaki tena hicho, Ni bora mrudi tena shamba mkajisalimishe, japo mliharibu, mnaweza mkasamehewa.
Naona una la kutushauri. Tukopeshe shilingi 10,000 twende tukadai pesa zetu. Tutarudi haraka sana.
Sina 10,000.
Tuamini. Kama mambo akiiva tunachukua 900,000 zetu, tunarudi tunakula bata pamoja.
Maisha sasa hivi ni shamba. Hapa mjini kuzipata pesa kama hizo. Inaonekana nyinyi hamuoni.
Hapa mjini maisha bila pesa haiwezekani. Tunaenda kudai pesa yetu. Tukirudi ndio tutajua nini la kufanya.
Na washauri msirudi.
Deni lako tutalipaje?
Hofu ya nini wakati bado sijawakopesha? Oh, nisubirini basi.
Hawa mabinti wako wapi?
Kwani wametoroka?
Hujajibu swali, unaniuliza swali. Nakuuliza hawa mabinti wako wapi?
Mimi nakuuliza kwa sababu hawa mabinti wanatafutwa kwa pesa nyingi sana. Mimi mwenyewe nimeahidiwa kupewa kitita cha pesa nikionyesha walipo. Hey.
Huna akili na wala huna haya. Ningekuwa niko juu ya sheria, ningekulalua lalua.
Mimi sitakwenda kwa maneno yako. Najua unanichukia sana kama unavyompenda mwanauminza, ila fahamu sisi sote ni watoto wa kike. Naye huko aliko atachukiwa kama unavyonichukia mimi.
Usijifananishe na Minza. Wewe ndio chokochoko, ulitaka kuchukua ulimi wake umlambishe sumu, lakini kwa hili na hakikisha unazeekea jela.
Kwa taarifa yako, sifungwi ng'oo.
Tutaona.
Dada, achana naye, mtoto ameshindikana na wazazi wake.
Mama zangu, hamuoni kama mimi mnanionea? Nishaongea ukweli wote naujua mimi, lakini
Lakini nini? Ukweli wote utaenda kujulikana mahakamani.
Katumbotele, mwai Mama Jose kabla hajachachusha mboga.
Nini Katumbo, utaniumiza?
Shh. We mwenzio tayari ameshapewa pesa na waheshimiwa. Apeleleze ajue watuhumiwa walipo. Usihoji chochote, wamo ndani tumewaficha.
Ndugu yangu, tulikuwa pamoja kwa umoja. Sasa mbona inakuwa siri? Eh?
Unamjua vizuri Katumbotele na maskhara yake. Alichokifanya ni kama abunuwasi, mradi tu akutie hamu ya kutaka kujua, hana lolote wewe.
Basi mwambie hivi, masihara yake mabaya. Kama mkinihitaji mtanitafuta.